We Stella.
Unaogopa nini? Unahisi huo ushilawadu utakupeleka BBC?
Hapana. Utanipeleka Cheka Tu.
Sasa mimi sikupeleki Cheka Tu wala BBC.
Lakini mwanangu, kwa nini tulikubali? Kwa nini wewe ukae kijiweni akuone rafiki yangu ule mama?
Sasa waga tunakaa wapi siku zote?
Da. Sasa fanyaje?
Hebu acha uoga, jikaze basi.
Wewe mwanangu chukulia poa. Sasa kuchimba wewe. Chuda mwanangu. Lakini yote mwanangu nataka wewe mwanangu, bila kwambia. Anza wewe. Anza basi wewe, wewe si ndo mtaalamu. Chuda mwanangu. Tazama sio kama lile pale mwanangu Chuda. Hivi unachukuliaje mwanangu?
Wewe unafikiri tungefanyaje ndugu yangu? Eh? Yaani yule mama kutuua na kwenda kufanya kitendo kile unaogopa nini? Kwa bora tufe au?
Sasa tumefanya nini sasa?
Ndio ishatokea sasa.
Nini hatima yake mwanangu? Unachukua sisi ni rahisi rahisi tu yani.
Unajua, nisikilize ndugu yangu. Cha msingi kama mbwai iwe mbwai. Mimi naenda kumwambia mama ile kazi imetushinda. Kwani yeye nani tumuogope? Ah. Mwenyezi Mungu atatulinda tu. Mimi naenda kumwambia ile kazi imetushinda.
Mungu anatulindaje babu? Hata kanisani hatujai kwenda hata siku moja. Sikiliza mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Hivi vitu vingine hatuwezi kucheza na uhai ujue. Huu uhai wangu ujue mwanangu Chuda. Wewe tazama mwanangu, mimi sijawahi kuona maiti live live kama vile mwanangu. Yaani mwanangu, sikiliza mwanangu. Ongea na mama yako. Ongea na mama yako mwanangu Chuda. Oh, mama yako ujue.
Bwana acha kunichanganya basi. Mimi na mama kigagula kama yule. Mimi sina mama mchawi bwana. Mbona unaletea mambo yako hayo?
Usinoshikana naye, usipotubadili.
Nisikilize. Kama wewe unapenda kufa. Kama wewe unapenda kufa. Tusipenda kuomba msamaha tunakufa. Bora tukamwambia ile kazi imetushinda. Kama ni kuua tuue wote tu. Ah.
Ule mchongo wa jana usiku umenifanya nikose usingizi kabisa. Kila nikilala na maiti inakuja, maiti inarudi chini, inakuja inarudi chini. Mpaka sasa hivi sijalala. Da! Bora mwanangu Kaunda nilivyompanga huu mchongo, alikataa kabisa yani. Cheki sasa hivi mwanangu tunavyojuta yani.
Unajua ndugu yangu, zote lawama ambao unanipa mimi. Lakini wote tumefanya ile kazi kwa sababu ya kuogopa yule mama. Kijijini hapa natisha. Unafikiri tungefanyaje? Kwa bora tungepoteza roho zetu.
Chuda, cha msingi ni kitu kimoja. Chuda mwanangu, tukaze roho. Tukaze nini? Tunamfuata, tunamtimbia, au la sivyo tunaachana kabisa na mishe zake.
Mwanangu, so nasema tusifanye huo mchongo. Mimi nisifanye, wewe kaenda kufanya, mimi nikabaki na wawa na yule mama.
Ha? Mimi kabisa niende nikafanya ile kazi? Siwezi kabisa kwenda kufanya. Wawili tu tumeshindwa. Sembuse mimi peke yangu. Chuda mwanangu, tukaze roho. Umchongo hatufanyi. Hatufaa?
Tufanye.
Na lazima tujue kama hatutafanya yule mama atatufuatilia.
Ili achane na sisi. Mimi najua wewe hujawahi kwenda kanisani hata siku moja.
Hata siku moja.
Mimi mwenyewe msikiti siujui. Mwanangu, nenda kanisani. Na mimi nirudi msikitini ili issue tuepukane naye. At least kwa wiki mbili.
Nisikilize ndugu yangu. Kama unataka kuokoka au unataka kusilimu, sio kwa wiki mbili. Hakikisha miaka yote ambayo umeamua kufanya hicho kitendo unafanya, sio kwa wiki mbili.
Ah, Chuda wewe unafikiri sisi tutaweza miaka yote kwenda kanisani na msikitini?
Tutaweza bwana. Wewe unaenda msikitini, mimi naenda kanisani. Kwani kuna shida gani? Miaka yote, sio wiki mbili. Wiki mbili ndio kumrudia Mungu.
Leo mwanangu umeongea cha maana. Mimi mwanangu, mimi nabadilika. Mimi nabadilika.
Sio unabadilika, sema tubadilike wote. Wote letu lengo ni moja bwana. Wote tuokoke hapa. Yule mama atatuua.
Oa, tufanye hivyo. La sivyo.
Basi ila angalia usinizunguke.
Na kuzungukaje bwana? Mimi mwenyewe muoga vile vile unajua.
Basi poa, hamna noma bwana.
Fresh.
Hizi nazi si ndo zinatumika makaburini hizi? Njia panda kufanyia makafara.
Wewe umejuaje?
Nasikia.
Ndio washirikina wenyewe. Yaani wewe unataka kuniambia kwamba hujawahi kuvunja nazo wewe?
Aka. Nasikia tu wanavyofanya watu.
Lakini unazo nyepe nyepe za hapa.
Nyepe gani tena?
Nyepesi nyepesi za eneo hili. Unazo? Sasa ngoja nikwambie. Unamjua Melina?
Namjua.
Unamjua mamake?
Ah, gwiji hapa kijijini.
Sasa wewe umjui kama mimi ninavyojua. Tumezunguka kutafuta nani mchawi katika eneo hili. Kijiji kizima hiki. Kijiji kizima hiki. Tuko tunatafuta ni nani anaweza kusema ukweli. Mimi ndo nasema ukweli.
Haya.
Wale familia ni wachawi. Yule mama ni mchawi. Kutwa nzima unamshangaa tu anazunguka anakwenda huku anarudi. Anakwenda huku anarudi. Kumbe hamna lolote. Chawi mkubwa yule.
Kozi nyepesi nyepesi nilikuwa nazisikia, kumbe kweli. Ndugu yangu.
Yule mama ni mwanga. Yule mama ni mchawi. Imesemekana hata watu wanaokwisha hapa kijijini kila mwezi kila wiki yule mama anatoa kafara kweli kweli.
We! Ndugu yangu.
Hivyo wewe unamwona kwanza anavyonenepa? Zile nyama za watu.
Na ni kweli.
Nyama za watu.
Anko Mpunga. Hela yako hiyo.
Hii si changanya. Hii si changanya.
Hey! Kimekulamba ndugu yangu, kimekulamba.
Ah, wewe kwenda wewe.
Hey, hey.
Kwenda wewe. Kwenda wewe.
Hey.
Kwenda wewe. Kwenda. Mimi nimeaga kwetu Songea huko. Ah. Mama sio kunisikia.
Stella, niache. Niache. We Stella.